Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na BABALEVO. BABALEVO bwana naye ameweza kutoa tamko kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba KAJALA Masanja tayari kasharudi kwa HARMONIZE. Sasa hivi tunavyozungumza hapa ni kwamba KAJALA Masanja na HARMONIZE wamesharudiana. Sasa BABALEVO alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanamshauri sana KAJALA kwamba akatae asirudiane na HARMONIZE kwa sababu itakuwa ni aibu, lakini vile vile familia yake itamuonaje KAJALA, unajua zile. So alikuwa anajaribu kumposti KAJALA na kumwambia KAJALA usikubali, KAJALA usikubali, ukirudiana na HARMONIZE itakuwa ni aibu na vitu kama hivyo. Sasa kwa sasa hivi tetesi ambazo zipo mjini ni kwamba KAJALA Masanja karudiana na HARMONIZE, na nimetoka kukuletea nyepesi nyepesi kutoka kwa Mwijaku. Yeye bwana ameweza mpaka kuposti na video ambayo inamuonesha siku wa manane akiwa ameenda nyumbani kwa HARMONIZE na hakufunguliwa geti, akakomea tu pale mlangoni, alafu na kuwa akaandika kwamba asante sana KAJALA, maana nasikia umo mjengoni, huku yuko analimilika lile geti la HARMONIZE. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba hizo ni nyepesi nyepesi kutoka kwa watu wa karibu wa HARMONIZE, wameweza kuthibitisha kwamba KAJALA Masanja bwana tayari yuko mjengoni. Sasa hivi tuko hapa na BABALEVO kwa upande wa pili. Sasa yeye anasemaje BABALEVO? Je, ni kweli yule mtu ambaye alikuwa ana mzuia asirudiana na HARMONIZE amesharudiana au tu ni uongo? Ni tetesi za uongo ambazo zinasambaa. BABALEVO kupitia akaunti yake ya Instagram, yeye kitu ambacho ameweza kukiandika ni kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada mwacheni tu arudi. Kwa hali ya uchumi alionayo dada mwacheni tu arudi. Hiki ni kifumbo fulani hivi ambacho hajamtaja mtu, lakini kwa haraka lako unaweza ukaona hapa kutokana na tetesi ambazo zipo kwamba KAJALA karudiana na HARMONIZE, alafu na BABALEVO kuja kuandika hivi kwamba kwa hali ya uchumi alionao dada yetu mwacheni tu arudi. Manake ni kwamba KAJALA Masanja bwana, hali yake ya kiuchumi ilikuwa ni ngumu sana. Hali yake ya uchumi bwana ilikuwa ni ngumu sana, ndio maana sasa piga wa garagaza, haiwezekani kuacha kurudi kwa HARMONIZE. So anasema kwamba kwa hali ya uchumi alionayo dada yetu KAJALA Masanja mwacheni tu arudi kwa HARMONIZE. Akaendelea kwa kusema hivi BABALEVO kwamba maana lazima tuwe na huruma na maisha ya watu wengine, madeni plus ukata plus ukata plus ukata plus ukata. Anasema tumwache akaokote okote kwa gambla. Hey. Hayo ni maneno ya BABALEVO. Anasema kwamba maana ana madeni anaukata anaukata anaukata. Anasema so tumwacheni akokote okote huko kwa gambla. Baada ya kusema hivyo, huyu akaja akasema kwamba mwenye nyimbo ya Diamond Platnumz Wanda anitumie, nimeitafuta YouTube sioni. Huyu hapo mwingine anasema kwamba huyu fala amefanya nicheke kwa ofisi kama mjinga. Blue chawa bwana. Kwa sababu kwamba rudi wewe basi kama unamuonea, unamuona atafaidi. Huyu mwingine akaja akasema kwamba amepigwa na kitu kizito kichwani nyie. Mmepigwa na kitu kizito kichwani nyie. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ngoja niwahi kucomment kabla. Huyu mwingine anasema kwamba shughuli imewashuka. Kwa sababu kwamba kweli mashabiki wenzangu wa Yanga, okay. Kwa sababu kwamba oya arudi tu ahakikisha anamfilisi kwa wakati huu. Mwingine anasema kwamba si ndicho anachokitaka HARMONIZE, kwa sababu kwamba ndo mawazo yako mkanda alipoishia. Kwa sababu kwamba kama wanaume ni kama wewe, heri ndoa ikae. Kama wanaume ni kama wewe, heri ndoa ikae. Una umama mwingi sana wewe. Sasa kwamba mbona wewe umeolewa na watu hawasemi aisee. Mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema basi inatosha sasa, ila da wewe ni genius sana aisee. Kwa sababu kwamba dada yupi tena aisee, kwa sababu kwamba nenda wewe. Kwa sababu kwamba haya bwana, BABALEVO ni dhambi mtoto wa kiume akubehave kama wa kike. Badilika mzee baba.
Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo chawa mwenyewe tunakukubali sana. Kwa sababu kwamba shida ni kitu kibaya, kwamba shida ni kitu kibaya sana Baba Levo, na ndio utakaomrudisha kwa Kilandage. Kwamba bwana Kajala Masanja design kama shida nazo sana. So huyu hapa anasema shida ni kitu kibaya na ndio kitu ambacho kitamfanya Kajala arudi kwa Kilandage. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Akaja akasema ukata ni mbaya sana kwa sababu kwamba akaunti ya YouTube ya Diamond Platnumz imeyeyuka. Mwingine sasa kwamba kuna wakati ukubali hali ngumu ili uweze kunenga heshima yako. Anasema pesa zipunguze thamani ya utu wako. Okay. Mwingine sasa kwamba hujui kuwa akaunti ya bosi wako imefutwa. Sasa kwamba hii ikoje wewe, sura kama chapati ya Kajala. Japo mwingine sasa kwamba Baba Levo naumia sana kwa sababu kwamba unajionaga unajua kila kitu we Baba Levo. Kajala Masanja na kuhusu nini? Kwa sababu kwamba sasa unaongea kama nani wewe? Cha watu wewe, tushakuzoea. Kwa sababu kwamba tafuta hela kijana, umaskini ni mbaya sana. Kwa sababu kwamba mlimtumia mkambwaga. Kwa sababu kwamba ya bosi wako channel yake ya YouTube ameificha wapi? Au mwingine akaja akasema kwamba tuma namba ya WhatsApp please. Mwingine anasema kwamba Baba Levo tunashukuru sana kwa taarifa, kwa sababu kwamba mbona unaweweseka vipi? Utamzalia Diamond Platnumz lini? Kwa sababu kwamba kwa hiyo sasa tukubaliane kwamba Harmonize ana pesa, si ndivyo? Kwa sababu kwamba amkubalie tu, maana jamaa analalamika mno, ananunua gari analiandika mpaka jina la Kajala. Mwingine sasa kwamba mashabiki wa Simba tujuane, okay? Sasa kwamba hamna lolote, na kama ni kweli basi limewashuka na mmebaki mbe na umbea wenu. Leo mwingine akaja akasema kwamba Baba Levo kumbe wamerudiana. Kwa sababu kwamba B Levo Diamond mbona hayupo YouTube? Okay. Mwingine sasa kwamba mwenye namba ya Juma Lokole anipe aise, Juma ataweka wapi sura yake? Mwingine akaja akasema kwamba ulikuwa unamwambia asirudi, hali ya uchumi ilikuwa nzuri. Lakini kwa sasa hivi hali imerudi, hali ya uchumi imekuwa ambayo unamwambia arudi, si ndivyo? Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.